Kaja kusema kwanza kakutana na mtu wakati anatoka shimoni. Wewe mbona unalia? Alafu nguo zote kazivua kazikamata mkononi. Kabidi mama mtu
Mtoto mwenziwe.
mtoto mwenzie kadumbukia na mama mtu.
Shimo hili ambalo nimesimama hapa, ambalo kwa sasa kama ambavyo unavyoona limetengezewa tayari mazingira ya kuwekewa zege. Ni shimo ambalo mtoto wa miaka 3 kabla ya kufunikwa kwake hapa ameingia na kufariki hapo hapo mara baada ya kuingia. AyoTV pamoja na millardayo.com, ripoti za AyoTV kutokea Zanzibar, na hapa nikiripoti kutokea Jumbi. Tumefika hapa na kuja kuzungumza na familia ambayo imekutwa na mkasa huo wa mtoto wa miaka 3 ambaye anafahamika kwa jina la Kurwa kuingia kwenye shimo hili kufariki akiwa na pacha wake. Pacha wake yeye hakuweza kuingia kwenye shimo hilo kwa maana kwamba aliweza kusalimika, lakini mwenzake aliweza kuingia kwenye shimo hili na kufariki dunia. AyoTV imefika hapa na kuzungumza na mama mdogo wa marehemu wa mtoto huyo, na hapa anatuelezea tukio zima lilivyokuwa. Mimi naitwa Said TZA na hizi ripoti za AyoTV hapa Zanzibar.
Mimi naitwa Pili Shija Hidaya kutokea Mwera Jumbi Pongwe. Tukio lilivyotokea ilikuwa majira saa 10, niko kikundini. Watoto nimeacha hapa nyumbani. Kushtukia mara nimekuja kuitwa kikundini. Mama, mama, Kurwa kadumbukia kwenye karo. Nikabidi nitoke mbio haraka sana, nikarudi huku nyumbani. Kuja kukuta kweli mtoto tayari washamtoa na tayari ashakufa.
Ndio. Kwa hiyo ni nani ambao wewe kwanza wamekupa taarifa? Ni watoto, watu wazima au ni nani?
Aloni kuja kuniita ni mtoto umri wa miaka kama 15 au 14.
Ndio. Na wewe ulikuwa uko umbali mkubwa na hapa au ilikuwa vipi?
Mimi nilikuwa mbali kidogo.
Na hapa. Ndio. Baada ya kufika sasa ni nani ambaye aliyomtoa huyo mtoto?
Ni mama yake na majirani tu walikuwa wapo humu ndani wamejificha mvua.
Ndio. Na labda waligunduaje kwamba ndo kuna tukio limetokea hilo?
Kugundua wamegundua, maana watoto wale wako pacha, wako wawili. Sasa yule mwingine ndio akaja kusema nyumbani.
Mwingine
Ehe.
ambao
Maana wako wawili. Kaja kusema kwanza kakutana na mtu wakati anatoka shimoni. Wewe mbona unalia? Alafu nguo zote kazivua kazikamata mkononi.
Huyo mwenziwe.
Ehe. Wewe mbona unalia?
Sasa hizo ambazo amezivua ni za kwake yeye au ni za mwenzake?
Yaani hapo sijaelewa. Ila sasa si ndio tumehamatika sijui.
Kama ndio sasa.
Lakini yule marehemu alikuwa uchi naye pia. Sasa pale ndo nikaja mbio, yule alogundua akaja. Akakutana na mtu pale. Alipokutana naye akamwambia, mbona wewe unalia? Kurwa yuko kule. Wapi? Shimoni. Kijana huyo. Wamekimbia, kakimbia, itabidi kwenda shimoni hamuoni. Kabidi karudi huku kijana. Akaja, Madoi, Madoi, Hebu toka nje. Katoka nje. Kimvua mvua sasa kinanyesha.
Okay, sawa sawa.
Katoka nje. Njoo, njoo mbio, kakimbia sasa kwenda. Nasikia Kurwa yumo humu. Doi, Kurwa yuko wapi? Yumo humu. Ikabidi mama mtu
Mtoto mwenziwe.
mtoto mwenzie kadumbukia na mama mtu.
Mama mtu.
Sasa ndio pale wako, yule kijana ni mkubwa, yupo pale pale. Kufika sasa kamkosa. Ile kuinama hivi hawezi, kamkosa. Wakamtoa wanaume ndio washafika sasa. Kamtoa mle, kabidi kaingia baba mmoja hivi, kabidi kamtafuta kwa miguu, akampata ndio akamtoa.
Kwa hiyo ulitueleza kwamba mama mtu naye pia wakati amekuja aliingia humo humo pia kwenye kwa lengo la kutaka kumtoa au bahati mbaya tu?
Ndio. Yeye kwa lengo amtoe mwanawe.
Na hilo shimo labda lilikuwa ni kubwa au ni size tu, kwa vile kwa mtoto ndo lilikuwa ni kubwa kwake?
Hata kama ni mtu, yani alipoingia mama mtu yakamfikisha hapo maji.
Sawa sawa. Na kwa vile nyinyi wahusika hapa labda mmegundua hilo shimo lilikuwa ni kwa ajili ya kitu gani mpaka limechimbwa?
Mwenyewe la kuhifadhia maji. Kala kuhifadhia maji. Alikuwa akijenga wakati alikuwa anajenga pale. Yaani ndio alikuwa anahifadhia maji. Mfereji uko pale pale lakini. Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo sasa baada ya mama kufanikiwa kutoka, hapo hapo mtoto naye aliwahiwa kutolewa au ilichukua muda tena kuendelea kutolewa mtoto?
Pale pale tu.
Pale pale. Na tayari alikuwa ameshaonekana yuko juu.
Tayari alikuwa yaani wao wamemkuta chini.
Yuko chini kabisa kwenye maji.
Ehe, ehe.
Alikuwa bado hajatokea juu. Ndio, ndio. Kwa ni hatua gani ambazo mmezichukua sasa mara baada ya tukio hilo kuanza kutokea hapo?
Baada hapo ndio washafika na nani balozi na huyu sheha, naibu wa sheha shafika. Sasa ndo neno ndo akabidi wakaanza kufanya tu mchakato wa kupigia polisi.
Sawa sawa. Na ni kawaida manake kwa watoto kwa sababu mazingira ni hapa nyumbani, lakini ni kawaida watoto pia kwenda kuzunguka kote kucheza, au ilikuwa ni katika mazingira gani mpaka labda watoto wakafika?
Na kawaida yao kwa sababu pale kwanza ni njiani.
Ni eneo ni la njiani.
Ndiko njiani pale. Sasa watoto huwaga wakienda na wakubwa kuchota maji pale, na wao wanaenda nao. Sasa wao wanaenda na wakubwa ndio watoto.
Sawa sawa. Kwa sasa tumesikia kwamba pia mlikuwa mnazungumza kwamba kabla ya tukio hili kutokea mmewahi kuzungumza na muhusika wa hilo eneo kwamba patengezewe mazingira. Ni kweli mmewahi kufanya hivyo?
Yaani tumewahi kabla ya kutokea tukio, alipomaliza tu kujenga pale, tukasema hii si hatari hii, maana mfereji uko pale pale, hatari hii. Nikamfuata balozi nikamwambia mie mwenyewe kabla ya kutokea tukio,
Ambayo ilikuwa kama muda gani tangu wewe umwambie sasa?
maana hilo shimo lina miezi
Miezi mingi.
nampata kama 4 au 5, 4.
Ndio. Sawa. Kwa hiyo baada ya kumfikishia sasa nini kilitokea? Alifikishiwa muhusika au nini kiliendelea?
Itakuwa alikuwa anapigiwa simu na wanani, mimi simjui. Simjui mwenyewe. Lakini walifanya mchakato, itabidi naibu wa sheha nikamwambia, anamwambia na yeye anajua alivyokuwa anamjibu sasa.
Ndio, ndio. Kwa hiyo ni kawaida maanake watoto kote huku kuzunguka ni mazingira tu ya kawaida.
Ya kawaida, maana ndo Kiamboni haliko pembeni na nini.
Wewe kama mama sasa kabla ili manake kabla ya hili kutokea, nini kilikujia kichwani mpaka ukasema tumwambie balozi kwamba hapa pafunikwe?
Nikajua hili shimo lina matatizo mbele yake kwa sababu limejaa maji. Mtoto akiingia mle alafu liko wazi halijafunikwa, nikajua hapa hakuna usalama. Na kusema kwamba ukafika ukakate tu mfereji wa watu sijui nini, si mpaka uanzie moja kumwambia mtu kama kiongozi.
Sawa, tumalizie. Baada ya kuzungumza na wahusika wenyewe tukio hili, wao wamesemaje?
Mimi sijaongea nao. Ni sheha. Mimi kwanza simjui.
Sawa sawa. Lakini kwa ujumla tukio nyinyi mmelipokeaje?
Tukio kwa kweli limetuumiza sana kwa mtaani.
Sawa sawa.
Maana la maafa. Tumepoteza mtoto. Ingawa Mungu labda alipanga, lakini ikawa ndo sababu.
Panga.
Sisi tukasema hiyo si nini hiyo, si haijapangwa hiyo.
Sawa.
Sababu hili shimo.
Mbele yako ni naibu sheha ndugu Mrisho, ambaye yeye ni sheha ama kwa kule Tanzania bara anafahamika kama naibu mwenyekiti wa mtaa, na hapa anatueleza wamelipokeaje hili tukio.
Mimi nikiwa na safari zangu za kawaida nilikuja kuitwa na baba mkubwa marehemu kwamba bwana, twende nyumbani, kumetokea tukio, mtoto kazama kwenye hozi la maji. Basi hapo sikurudi nyuma, mimi nikaacha yangu na kuja moja kwa moja mpaka hapa kwenye tukio. Na nilipofika hapa nyumbani nikamkuta tayari marehemu kishatolewa kwenye shimo na yumo ndani kawekwa tayari kisha fariki.
Ndio, ndio, ndio. Labda jambo jingine hapa tulizungumza na wahusika, lakini wakasema kwamba hili jambo walilileta kwa upande wa uongozi wa serikali hizi za mtaa kwa ajili ya kuchukua hatua, maanake wahusika lile shimo lifukiwe pale. Baada ya kuzifikisha taarifa hizi kwa wahusika, wao walipokeaje kwanza?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi baada ya kutokea hili tukio, kwanza hatua ya kwanza niliochukua, nilimpigia simu sheha au mwenyekiti wa serikali za mitaa. Baadaye nikampiga simu askari wa shehia ya Jumbi, maana kila kituo kina askari wa shehia. Basi moja kwa moja askari wa shehia huyo aliwatuma askari wenzao ambao walikuwa zamu, na wakaja hapa tukashirikiana, tukaenda paka kwenye tukio pale kwenye shimo, wakachukua video na kuchukua maelezo. Baadaye tukamchukua maiti kwenda tukampeleka mochwari.
Tuliambiwa kwamba swala hili la kwamba lile shimo lifunikwe, kwamba lilifika kwenye uongozi wa serikali. Baada ya kumfikishia hizi taarifa kwamba inabidi lile shimo alifukie, yeye alisemaje na kwa nini hakufanya hivyo kwa muda wote huo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Taarifa hizi nafikiri kabla anaendelea na ujenzi tulimwambia kabla, sio mimi tu kama naibu wa sheha, mpaka wanakijiji walimwambia kwamba ile shimo alifunika na limekaa bana, hapa mtaani pana watoto. Nafikiri kwa toka kabla mvua za masika hazijaanza mwezi wa 3 nafikiri. Kila wakija pale mafundi yako tunawatuma na salamu wanamfikizia, lakini utekelezaji kwake ulikuwa mgumu. Sasa mpaka hatua iliyofikia matukio, baada ya tukio hili mimi nilifanya utaratibu, nikazipata namba zake za simu nikawasiliana naye. Kwa bahati mbaya au nzuri, yeye hakuwa hapa Zanzibar, yuko nje ya Zanzibar, lakini tuliwasiliana kwa simu tukaweza hali halisi, yeye maamuzi aliochukua haraka haraka, kwa jamani, mimi la kwanza, mimi kwanza niko tayari na wafiwa, na akatoa rambirambi zake kama pesa kiasi fulani cha pesa ili kusaidia mazishi, na kweli alifanya vile. Sasa siku ya pili baada ya kuwasiliana na hao waandishi wa habari, watu wa wakasema kwa jamani, hilo shimo lisifunike kwanza mpaka kesho waje waandishi wa habari, halafu tuangalie mengine. Ndio maana juzi hatukuwahi kulifunika kwa kusubiria hao waandishi wa habari, lakini hawakupita. Tukaona hili shimo lisibaki lisiendelee kuwa wazi na watoto bado wanaenda pale, asije akaingia mwingine wa pili tukaonekana wazembe wa mwisho.
Ndio, sawa sawa.
Basi ndio tukachukua maamuzi jana tukalifunika ile shimo.